Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru kwenye eneo la Karai, ambapo ripoti zinasema kwamba mbunge wa UDA amehusika kwenye ajali mbaya ya barabarani, na tunapozungumza sasa hivi watu kadhaa wameweza kupoteza maisha yao. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu yaliyojiri asubuhi ya leo kuhusiana na hiyo ajali mbaya ya barabarani, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, wingu la huzuni limetanda kwa mara nyingine hapa nchini Kenya siku ya leo baada ya hii ajali mbaya ya barabarani ambayo imetokea kwenye eneo la Karai kwenye barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru. Mbunge wa UDA ama mwakilishi wa wadi Regina Chumba ni mmoja ya viongozi ambao wamehusika kwenye hiyo ajali mbaya ya barabarani, na habari zinasema ya kwamba ni magari 9 ndio yameweza kujihusisha kwenye hiyo ajali, na kuna mmoja ya wakubwa wa polisi ambaye ameweza kupoteza maisha yake tunapozungumza sasa hivi. Nyandarua CCIO killed, MCA injured in 9 vehicle crash on Nakuru Nairobi highway. Huyu ambaye ameaga kwenye hii ajali mbaya barabarani, huyu County Criminal Investigation Officer anajulikana kama John Rioba ambaye amekufa hapo kwa hapo baada ya gari lake ambalo alikuwa analisafiria kuhusika kwenye hiyo ajali ya barabarani. Na hapo hapo ndio naye huyu mwakilishi wa wadi ama MCA kutoka kule Uasin Gishu County Regina Chumba naye aliweza kupata majeraha kwa sababu ile ajali, watazamaji wangu, imehusisha magari kadhaa ikiwemo gari la huyu County Criminal Investigations Officer pamoja na gari la mwakilishi wa wadi kutoka kule Uasin Gishu County Regina Chumba. Nataka nikufahamishe kwa kiundani watazamaji wangu, lakini kabla sija kufahamisha ningependa kukumbusha tena, we kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kujiunga nami kwa kusubscribe and ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Nyandarua CCIO killed, MCA injured in 9 vehicle crash on Nairobi Nakuru Highway. Nyandarua County Criminal Investigation Officer John Rioba has died. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. While Uasin Gishu member of County Assembly Regina Chumba sustained injuries after a multiple vehicle accident at the Karai area along the Nairobi-Nakuru Highway. The incident took place on Monday, June 15, after a lorry lost its brakes, hitting vehicles and causing a cascade that resulted in a 9-car crash, killing the police boss on the spot and leaving several people nursing critical injuries. According to witnesses, the crash occurred after a truck heading to Nakuru reportedly developed brake failure, lost control and rammed into several vehicles on the busy highway before coming to rest in a ditch. While Rioba died on the spot, MCA Chumba suffered chest injuries and was rushed to the hospital for treatment, but her current condition was not immediately disclosed. Habari ambazo tunazipata watazamaji wangu zinasema ya kwamba huyu mwakilishi wa wadi kutoka kule Uasin Gishu County, Chumba ama huyu ambaye anajulikana kama Regina Chumba alipata majeraha kwenye kifua chake na hapo hapo akakimbizwa hospitalini, na tangu kipindi hicho hatujaweza kupata ripoti zaidi ama hakuna ripoti zaidi ambazo zimeweza kupatikana kutoka kule hospitalini. Je, huyu mwakilishi wa wadi baada ya kujeruhiwa kwenye kifua chake na kukimbizwa hospitalini, hali yake iko namna gani? Anaendelea kurecover ama kwa kiujumla matibabu yanaendelea vipi pale hospitalini? Ni habari ambazo mtazamaji wangu tunaendelea kuzifuatilia na tukipata ripoti zaidi nitakuwa na kufahamisha. Emergency response teams, police officers and members of the public rushed to the scene to assist victims and clear the wreckage caused by the multi-vehicle pile-up.
Images widely circulated on social media platforms showed several vehicles severely damaged, with some lying across the road as emergency responders struggled to save the victims. The accident resulted in a huge traffic disruption along the Nairobi-Nakuru highway as emergency teams worked to rescue victims, restore traffic flow. Police have since launched investigations to establish the circumstances that led to the multiple vehicle collision, which has once again sparked fresh concerns over road safety on major roads. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni habari za kuhuzunisha kuona ya kwamba tumeweza kumpoteza huyo CCIO John Rioba ambaye alipoteza maisha papo hapo. Ni ajali ambayo watazamaji wangu hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba ingeweza kutokea, kama tu vile ambavyo Waswahili wanasema ya kwamba ajali haina kinga. Kwa kweli kama huyu Rioba angejua kungetokea ajali ambayo ingesababisha kifo chake, angeweza kusafiri hiyo siku, lakini Mungu amefanya kazi yake, na siku zote tunasema ya kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee kuwatia nguvu familia, jamaa na marafiki ambao wameweza kumpoteza huyu kiongozi, na pia kwa kiujumla kwa police service ambao wamempoteza kiongozi ambaye alikuwa anawatumikia watu wa Nyandarua County. Bila kusahau watazamaji wangu kumkumbuka yule ambaye yupo hospitalini sasa hivi, Regina Chumba, mwakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Uasin Gishu County, ambaye inasemekana ya kwamba alipata majeraha kwenye kifua chake na kukimbizwa hospitalini, na kimya kimetanda, hatujui anaendelea vipi, lakini tuko na matumaini ya kwamba anaendelea kurecover, anaendelea kupokea matibabu. Watazamaji wangu, hivi visa vya ajali za barabarani zimekuwa zikigharimu maisha ya Wakenya wengi sana. Pale kwenye barabara ya Nakuru Nairobi Highway kuna ajali mingi ambazo zimekuwa zikitendeka. Ukiangalia Mombasa Road, kutoka Mombasa kuelekea kule jijini Nairobi, kuna ajali mingi ambazo zimekuwa zikitokea kusababisha vifo vya Wakenya wengi, kama hii ajali ya hivi majuzi kule kwenye eneo la Salama. Watu ambao walikuwa wametoka kwenye sherehe za kinyumbani walifika pale, lakini wakakumbana na mauti. Zaidi ya watu 8 walipoteza maisha yao. Na sasa serikali, watazamaji wangu, itafanya vipi ili kuzuia ajali kama hizi? Kwa sababu ajali zingine zinatokea kutokana na watu kuwa careless pale barabarani, ama madereva kukuwa careless, careless overtaking. Mtu tu ana overtake bila kuangalia mbele kuko vipi. Wengine pengine wako under influence, na wengine ni brake failure. Unaona kitu kama brake failure ni jambo ambalo haliwezi likaepukika, kama ili swala la kule maeneo ya Karai kwenye hiyo barabara ya Nakuru Nairobi, ilikuwa ni brake failure ndio iliweza kusababisha haya mambo yote. Kwa kweli kama sio brake failure, mambo yangeendelea kama kawaida, kila mtu angefika kwenye safari yake akiwa salama. Lakini unaona katika brake failure kwenye lile roli ndio iliweza kusababisha hizi magari zote zikakuja kugongana, zikapandana, zikapile pamoja zaidi ya magari 9, watazamaji wangu. Lakini tunaendelea kushukuru Mungu kwa wale ambao wameponea, hawajaweza kujeruhiwa, wengine hawajaweza kupoteza maisha yao. Ni mmoja tu ambaye tumeripotiwa kwa sasa hivi, huyu mkubwa wa DCI kwenye hilo eneo, ambaye inasemekana ya kwamba alipoteza maisha yake papo hapo baada ya hiyo ajali mbaya ya barabarani, ambapo kuna head-on collision, magari kadhaa ziligongana ana kwa ana. Na sasa tutasemaje, watazamaji wangu? Polisi wanasema ya kwamba wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini ni nini ambacho kilikuwa chanzo cha haya magari yote kuja kugongana, lakini tayari ripoti uko nazo mtazamaji wangu ya kwamba ilikuwa ni baada ya hiyo lori kupoteza mwelekeo, na katika sasa ile balancing ya kutafuta mahali ambapo litaegeshwa, ukapata ya kwamba magari zingine zimepoteza mwelekeo nazo kwa kuhofia kugongwa ama kujihusisha kwenye hiyo ajali. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani, mko na ujumbe gani baada ya hizi habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata asubuhi ya leo, kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao na pia kwa yule mbunge ambaye yupo hospitalini sasa hivi kutoka kule Uasin Gishu County. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na sijui mko na maoni gani, mnaona ni lipi ambalo linastahili kufanywa na the relevant authorities ili kuzuia hizi ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya Wakenya wenzetu. Ukiangalia huu mwaka 2026 sasa hivi watazamaji wangu, tumepoteza zaidi ya Wakenya 50 kwenye ajali za barabarani Hapa nchini Kenya. Niacheni maoni yenu hapo watazamaji wangu kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.